Tanzania, ndugu wanahabari, kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana mahala hapa asubuhi hii ya leo. Niendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema zake kwa nchi yetu ambayo ameijalia tunu za amani, utulivu, mshikamano, umoja na mtangamano katika kipindi chote cha miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Tunu hizi zimetuwezesha kupata ustawi wa kijamii, kiuchumi, kisiasa na pia kutoa fursa kwa wananchi kuweza kujiletea maendeleo. Ndugu wanahabari, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inatambua sana mchango wenu katika kuwaelimisha na kuwafikishia wananchi taarifa zinazohusu masuala mbalimbali ikiwemo sera, mipango na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Hivyo basi, napenda kuwapongeza sana ndugu zangu wanahabari kwa kazi hii ya kizalendo mnayoifanya, na ni imani yangu kuwa mtaendelea kuifanya kazi hii kwa moyo wa uzalendo na kuzingatia weledi katika kuiletea nchi yetu maendeleo, hususan katika sekta hii adhimu na muhimu ya habari. Nipo mbele yenu leo kwa ajili ya kuzungumza na Watanzania kuhusu mchango wa sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa taifa letu. Aidha, majukumu ya wizara yetu kama mnavyofahamu yamepitia mabadiliko mbalimbali ya kuundwa kwake kabla na baada ya uhuru. Hivyo basi, ni muhimu kuyazingatia haya na kutambua tulipotoka, tulipo leo na wapi tunatamani kuwa miaka mingine 60 ya uhuru wetu ijayo. Ndugu wanahabari, vyombo vya habari vina jukumu kubwa la kutoa habari, kuburudisha na kuelimisha jamii juu ya matukio na masuala mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya nchi yetu na kuchangia katika kukuza na kuimarisha demokrasia na utawala bora ndani ya taifa letu. Njia za mawasiliano zilizotumika kabla ya uhuru ndani ya serikali na nje ya serikali, yaani baina ya mtu na mtu au taasisi na taasisi, zilikuwa ni mawasiliano ya kuonana ana kwa ana, na ikiwa ni mbali zaidi zilitumika simu za mezani, barua, na kwa wananchi kulitumika zaidi njia za asili kama vile ngoma, mbiu za mgambo na watu maarufu kama machifu, viongozi wa dini, wazee wa ukoo ndio hasa waliotumika kutoa taarifa ndani ya jamii zetu. Aidha, watu walitembea umbali mrefu kufikisha na kufuata habari na taarifa kwa ajili ya maisha na maendeleo yao. Hali kadhalika, kulikuwa pia na juhudi mbalimbali za kuanzisha vyombo vya mawasiliano nyakati hizo. Tunayo mifano michache sana iliyokuwepo enzi hizo. Juhudi ziliwekwa pia katika kuanzisha magazeti, ambapo yalianzishwa magazeti kwa mfano na magazeti mawili. Gazeti la kwanza ni gazeti la Msimulizi lililoanzishwa mwaka 1888, lakini gazeti la pili liliitwa German East Africa Newspaper ambalo nalo lilianzishwa mwaka 1899. Magazeti haya yalianzishwa kuhabarisha umma na kurahisisha mawasiliano kwa kuzingatia malengo ya wale walioanzisha vyombo hivyo. Kwa maana hiyo, vyombo hivi havikukidhi mahitaji ya kitaifa kwa kuwa vilikuwa vya maeneo mahususi ya kijiografia, lakini vilikuwa vingi kwa ajili ya kuhabarisha kabila fulani linafanya nini na au kwa maksudi ya mkoloni aliyevianzisha. Ndugu wanahabari, shirika hili linalochapisha magazeti ya Daily News, Sunday News, Habari Leo na Spoti Leo lina jukumu moja kuu la kuwa chombo cha mawasiliano kati ya serikali na wananchi tangu lilipotaifishwa na serikali na kuwa chombo cha serikali. Ndugu wanahabari, kwa upande wa utangazaji, maendeleo ya redio katika nchi yetu yalianza polepole tangu mwaka 1951 ambapo studio iliyokuwa inarusha matangazo ilijengwa eneo la Ilala katika jiji la Dar es Salaam na ilianza kurusha matangazo kwa saa moja kwa siku kwa muda wa siku 3 kwa wiki. Mwaka 1952 stesheni hiyo ilianza kurusha matangazo kila siku baada ya kuongezewa mitambo. Huduma zake ziliendelea kuimarika mwaka hadi mwaka na hadi kufikia mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, TBC ilionekana kuwa chombo muhimu chenye nguvu katika kutoa habari na elimu kwa umma kwenye masuala mbalimbali ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, mwaka 1965 Bunge letu tukufu lilipitisha sheria ya kuvunja TBC na kuanzisha Radio Tanzania Dar es Salaam, wengi wetu tunaijua kama RTD. Maendeleo ya redio nchini yalikwenda sambamba na maendeleo ya magazeti. Serikali iliona ni busara kwa vyombo vya habari kuwa chini ya serikali enzi hizo ili viweze kutoa huduma vyema kwa wananchi wetu. Mwaka 1972 Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ilianzisha televisheni ya kwanza ya rangi. Na kwa kipindi hicho televisheni hiyo ilikuwa na vituo viwili ambavyo kituo kimoja kilikuwa mjini Unguja na kituo cha pili kilikuwa Pemba. Inaelezwa kuwa mwaka 1981 kulikuwa na seti za televisheni zipatazo 40,000 tu ndani ya Zanzibar ambazo zilikuwa zinahudumia asilimia isiyozidi 20 za wananchi wa Zanzibar, na wengi wao wakiwa ni wananchi waliokuwa wakiishi mijini peke yake. Ndugu wanahabari, mwaka 1993 kwa dhamira njema, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baada ya kuona umuhimu wa vyombo vya habari kwa maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, iliamua kufungua milango na kuruhusu kuanzishwa kwa televisheni, redio na magazeti binafsi. Kamisheni ya utangazaji ilianzishwa mwaka 1993 chini ya mwenyekiti wa Bwana Mark Bomani na kuanza majukumu ya kupokea maombi na kutoa leseni za redio na televisheni, kufuatilia na kusimamia urushaji wa matangazo ya redio na televisheni pamoja na kufuatilia na kutoa masafa kwa vyombo vya utangazaji binafsi. Ndugu wanahabari, miongoni mwa vyombo vya mwanzo vya utangazaji binafsi vilivyopewa leseni ya kuanza kurusha matangazo ya televisheni nchini mwaka 1994 vilikuwa ni pamoja na Coastal Television Network, yani CTN, Independent Television ITV na Dar es Salaam Television DTV, pamoja na televisheni ya Chuo Kikuu cha Sokoine yenyewe ilipata leseni yake mwaka 1995. Ndugu wanahabari, baada ya miaka 60 ya uhuru wa taifa letu, sote tumeshuhudia ukuaji wa sekta hii ambao kwa sasa kuna magazeti na machapisho yaliyosajiliwa 270. Tunazo redio zaidi ya 200, vituo vya televisheni 48. Tunazo blog 122, redio mtandao yani online TV zipo zaidi ya 20. Vile vile hizi ni redio mtandao zipo zaidi ya 20. Vile vile tumeshuhudia ukuaji na mabadiliko ya teknolojia nchini ambayo yametulazimisha na sisi kwenda sambamba na mabadiliko hayo, ambao umepelekea sasa kuwa na televisheni mtandao, online TV, tunazo zaidi ya 500 sasa ndani ya taifa letu. Ndugu wanahabari, idadi hii ya vyombo vya habari inaonyesha jinsi gani taifa letu limepiga hatua kubwa katika kurahisisha na kuimarisha uhuru wa upatikanaji wa habari kwa wananchi wetu. Hivyo basi, sote tutakubaliana kwamba kuna mafanikio mengi yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru yanayogusa sekta yetu ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Na hapa tunaona kabisa uhusishwaji huu wa utoaji wa habari mbalimbali za serikali. Kama leo tuko hapa tunapeana taarifa, wananchi wetu wanapata taarifa za kimataifa kupitia vyombo hivi vya habari. Tunapata taarifa za kiuchumi za ndani ya taifa letu, nje ya taifa letu, wenzetu wanafanya nini katika kujiongezea maendeleo. Tunapata taarifa za kisiasa, wenzetu wanafanya nini katika viwanja vyao vya siasa na sisi tunafanya nini katika viwanja vyetu vya siasa. Lakini tunapata michezo na burudani kwa wananchi wetu kupitia vyombo hivi vya habari. Ndugu wanahabari, urahisi huu wa mawasiliano na ufikishaji wa habari haukuja hivi hivi kwa wananchi wetu. Urahisi huu umefikiwa baada ya uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali pamoja na sekta binafsi kwenye miundombinu ya mawasiliano. Bila miundombinu hakuna ambacho kingewezekana. Baada ya uhuru wa taifa letu, serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na sekta mbalimbali zikiwepo wizara, taasisi za umma na binafsi, imeendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi za mawasiliano ya simu, mifumo ya teknolojia ya habari na utoaji wa habari kwa umma kwa kuboresha miundombinu ya mawasiliano ya simu, redio na runinga zetu, ujenzi wa minara ya mawasiliano, ujenzi na upanuzi wa miundombinu ya mkongo wa taifa wa mawasiliano. Ndugu wanahabari, lipo jambo ambalo Watanzania hawajaweza kulipata vizuri, nalo ni mkongo wa taifa wa mawasiliano. Ni kitu gani na kipi kinafanyika kwenye mkongo huu na faida zake ni zipi? Mwaka 2009 serikali kupitia wizara yetu hii ilianza ujenzi wa muundombinu huu ambapo hadi kufikia mwaka 2016 kulikuwa na kilomita 7910 za mkongo wa taifa wa mawasiliano. Mwaka 2020 2021 wizara ikaongeza ujenzi wa kilomita 409 za mkongo huu ambazo zinafanya sasa tuna urefu wa mkongo wetu wa mawasiliano wa taifa wenye urefu wa kilomita 8319. Na kwa mwaka huu wa fedha 2022 2021 2022 serikali yetu tukufu imetenga fedha jumla ya shilingi bilioni 170 ambazo zinakwenda kutuwezesha kuongeza ujenzi wa mkongo wa taifa kwa kilomita 4442, na hiki kipande cha 4442 tunakwenda sasa kushirikiana na miundombinu yetu ya TANESCO. Kwa pale ambapo kuna nguzo ya TANESCO na mkongo wa taifa tunataka ufike. Ni wazi kuwa ndugu zetu wa TANESCO kupitia REA wamefika maeneo mengi, kwa hivyo tunakwenda kutumia miundombinu hiyo kuhakikisha barabara hii ya mawasiliano inawafikia Watanzania wote kule walipo. Baada ya kuwa tumetekeleza kwa mwaka huu, tunakwenda kuona kwamba tunafikia kilomita 12,761. Lengo la serikali mwaka 2019 ilikuwa tufikie kilomita 15,000. Kwa hiyo tunaona tunaelekea kufikia kilomita 15,000 kabla ya mwaka 2025 ambao serikali iliweka dhamira ikifika mwaka huo tuwe na kilomita 15,000 za mkongo wa taifa ili kuwafikishia Watanzania mawasiliano ya haraka. Ndugu wanahabari, Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano umejengwa katika mizunguko mitatu ya kaskazini, kusini na magharibi ya nchi yetu kwa lengo la kuwa na mawasiliano ya uhakika, na umeshaunganisha mikoa 25 ya Tanzania bara na kuunganisha Zanzibar na kupeleka huduma za mawasiliano katika nchi 7 zinazotuzunguka ambazo ni nchi ya Rwanda, nchi ya Burundi, nchi ya Kenya, nchi ya Uganda, nchi ya Malawi, Zambia na Msumbiji.
Kusini na Magharibi kwa lengo la kuwa na mawasiliano ya uhakika, na umeunganisha mikoa 26 ya Tanzania.
Aidha, kwa sasa tunaendelea na taratibu za awali za kuunganisha mkongo huu wa taifa wa mawasiliano kwa ndugu zetu majirani zetu wa nchi ya Kongo. Vile vile mkongo huu wa taifa wa mawasiliano umeunganishwa na mikongo ya baharini ya SEACOM na IZE. Hapa ndiko tunakopokea hizi data ili tuweze kuzisafirisha, na taifa letu lina bahati ya kuwa lina kilomita nyingi za bahari, na sisi tumechukua na sasa tunawahudumia wenzetu ambao hawana bahari. Kwa hiyo tunawauzia barabara hii ya mawasiliano. Mkongo wetu wa taifa umefanikisha utoaji wa huduma za data na intaneti kama nilivyosema kwa nchi majirani, ambapo tunatumia shirika letu la mawasiliano Tanzania TTCL kwa niaba ya serikali. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano kama nilivyosema awali ni barabara ya mawasiliano, umetusaidia sana na umewasaidia watoa huduma kufikisha huduma za mawasiliano kwa wananchi kwa unafuu na haraka kabisa, uhakika na kwa gharama nafuu, hivyo kuharakisha maendeleo ya taifa kwa kuwa wananchi wetu wanapata fursa za kuweza kuhudumiwa kwa uharaka na ubora wa hali ya juu. Ndugu wanahabari, je, ni mawasiliano tu? Tukishapata mawasiliano, kipi tunanufaika nacho? Hili nalo ni jambo la pili tungependa Watanzania wajue kupitia sisi tuliopo kwenye ukumbi huu. Ndugu zangu, faida za mkongo ni nyingi na mimi naomba niziseme chache sana, ambapo faida ya kwanza imepunguza gharama kwa uwekezaji kwa watoa huduma. Kama nilivyosema, ni barabara inayosafirisha data na intaneti na sauti zinasafiri. Kwa bila uwekezaji wa serikali kwenye mkongo wa taifa wa mawasiliano, kampuni zote za mawasiliano, kampuni za simu, kampuni za televisheni, za redio, zote zingetakiwa kuwekeza barabara zao zenyewe, na maana yake gharama ingekuwa kubwa sana ya kupiga simu, gharama ingekuwa kubwa sana ya kupata matangazo ya televisheni pamoja na taarifa mbalimbali. Hivyo tumeweza kuzisaidia kampuni zetu za simu ambazo zinafanya kazi hapa nchini, hivyo hazijengi zenyewe tena mkongo wa mawasiliano. Lakini kupitia jambo hili, kuwasaidia jambo hili la kupunguza gharama, tunaona tumeshusha gharama za mawasiliano za maunganisho ya jumla, interconnection fee, kwa simu za mkononi. Ndugu wanahabari, kufuatia mwelekeo wa ukuaji wa teknolojia nchini, mwaka 2003 serikali iliunganisha iliyokuwa Tume ya Mawasiliano Tanzania na Tume ya Utangazaji Tanzania na kuanzisha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania kwa lengo lile lile la kusimamia sasa na kudhibiti huduma hizi za mawasiliano, kudhibiti na kusimamia huduma zinazotolewa kwenye utangazaji, kudhibiti na kuzisimamia huduma hizi ili ziwe za wigo ule unaohitajika, ziwe na thamani ile ile na ubora ule ule katika eneo la posta nchini. Kwa kuzingatia maendeleo haya ya teknolojia yanayoendelea duniani, yamewezesha huduma mbalimbali za mawasiliano kuwa changamani, ambapo mwaka 2005 serikali kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilianzisha mfumo mpya wa leseni usioegemea teknolojia au huduma yoyote, Na kutokana na mwingiliano wa teknolojia ambapo sote ni mashahidi, tunaona sasa ukiwa na simu yako ya mkononi utaweza kupata huduma za mawasiliano za kupiga simu, utaweza kupata taarifa za redio kwenye simu yako, utaweza kupata taarifa za televisheni kwenye simu yako, utaweza kupata taarifa zote za mitandao na intaneti kwenye simu yako. Dhamira ikiwa ni ile ile, kuwapunguzia Watanzania mzigo wa kwenda kuomba leseni. Leo unataka kuwa na redio ukaombe leseni. Sasa ukinunua simu yako unaweza kuzipata huduma hizo zote kwa pamoja. Ndugu wanahabari, wizara yetu pia inasimamia huduma za posta hapa nchini. Hali ilikuwaje kabla ya uhuru na sasa tuko wapi na tunataka kuelekea wapi kwenye huduma za posta ndani ya taifa letu? Ndugu zangu, kabla ya uhuru na mara baada ya uhuru, huduma za posta zilikuwa zinatolewa kwa kutumia watu waaminifu waliochaguliwa na jamii ambao waliitwa mail runners. Na tuna mfano wa mzee mmoja ambaye leo alikuwa akikabidhiwa ujumbe wako anahakikisha unakufikia kwa muda. Mzee huyu anaitwa Mzee Rajab Yusuf, aliyefanya kazi hiyo kwenye vituo viwili kati ya Nzega na Itobo na kati ya Itobo na Bukene, ambapo viko katika mkoa wa Tabora. Tunatoa mfano huu wa mzee huyu kwa sababu alikuja kufanikiwa kutoka kuwa mail runner, mtu anayekimbia na barua zetu mkononi, lakini mzee huyu alikuja kufanya mtihani sasa baada ya uhuru. Akafanya mtihani na akafaulu na kuwa afisa msaidizi wa posta pale Tabora mjini, lakini hatimaye alikuja kuwa ni mkurugenzi wa Posta Tanzania. Na pia baada ya uhuru sasa, na tumeanza kutangamana na wenzetu, mzee huyu alikuja kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Posta Afrika. Yanawezekana ndugu zangu. Ukikutoka kuwa unakimbiza barua kwa miguu yako mpaka kuja kuwa mwenyekiti wa posta duniani, dhamira ilikuwepo na alikuwa na nia ya kuwasaidia Watanzania. Huu ni mfano ambao tunatakiwa kuueleza na tujue. Ndugu zangu, wakati wa uhuru tunafahamu taifa letu na serikali yetu ilianzisha huduma sasa ya ofisi ndogo za posta iliyojulikana kwa jina la Sub Post Office kwa ajili ya kuhudumia wananchi na kutoa huduma za posta kwa siku maalumu tu za mikusanyiko. Sote tunafahamu tuna magulio, tuna masoko na hasa vijijini kwetu ni magulio yanayotumika. Kwa siku ya gulio ilikuwa inawekwa sanduku ambalo wananchi watakuwa wanadumbukiza barua zao na kuletewa barua zao pale. Serikali kupitia wizara yetu imeendelea kuboresha utoaji wa huduma wa shirika letu la posta sasa kutoka kutoa huduma za barua na kupiga simu za mezani pekee, na sasa tunaliona shirika la posta linaanza kutoa huduma kwa njia za kidijitali. Hatujakubali kubaki nyuma, kuachwa nyuma na teknolojia ya habari na mawasiliano, na sisi tumeingia huko. Sasa tumeanzisha huduma za kidijitali ambako tunaona tunakuwa na huduma za posta mlangoni, tunakuletea barua yako mpaka mlangoni. Kwa hiyo hatui tena na zile funguo, unakwenda posta, unafungua, unachukua barua yako. Sasa tuna huduma ya posta mlangoni kwako, tutakuletea mpaka nyumbani kwako. Lakini tuna posta kiganjani, laini yako ya simu ndiyo sanduku lako la posta. Kwa hiyo tutakupitishia huduma zako kupitia namba yako ya simu. Ndiko tulipo sasa na shirika letu la posta. Hatujaishia hapo. Shirika letu la posta pia limeanzisha huduma za duka la posta mtandao, ambako unaweza kununua bidhaa zako kupitia duka letu mtandao na tukakuletea mpaka ulipo wewe, aidha ni nyumbani kwako, ni ofisini au sehemu nyingine yoyote utakayo iandika, sisi tutakuletea mpaka upate huduma yako. Pia shirika letu la posta limeanzisha huduma kwa ushirikiano na taasisi mbalimbali binafsi, lakini na taasisi za serikali pia. Shirika letu sasa linafanya kazi ya uwakala wa benki ya watu wa Zanzibar. Ukifika posta unahudumiwa, unapata huduma hizo.
Shirika letu la Posta ni wakala wa benki ya CRDB. Shirika letu la Posta ni wakala wa benki ya NBC. Shirika letu la Posta ni wakala wa benki ya biashara Tanzania na pia ni wakala wa shirika la bima la Zanzibar. Hutakiwi kuondoka kutoka kwenye ofisi moja kutafuta huduma nyingine ofisi nyingine. Ukifika Posta tunakuhudumia kwa mahitaji yako yote siku hii ya leo. Shirika la Posta Tanzania limehuisha huduma zake zote hizi ambazo nimezieleza kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano, kwa sababu tayari tumewekeza. Hawana sababu ya kuendelea kuwa nyuma na kuwa watu wa aina ile ile. Kwa kazi njema hii ambayo shirika letu la Posta inafanya, kwa sababu ni wizara moja sasa iliyounganishwa, jambo letu ni moja, tunawezeshana ili tusafiri pamoja. Swali lako la pili, wanahabari hawana mikataba. Swali lako ni zuri sana. Nilikuwa namwangalia mwenyekiti wa wahariri pale, nikamchungulia nikasema unasemaje kuhusu hili swali? Anajua kwa nini namwambia hivyo. Nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa wahariri. Tulikutana na wahariri wote mwezi uliopita kujua tasnia hii, na kwenye kikao kile moja ya azimio ilikuwa ni wizara yangu kukutana na wadau wote. Tumeanza na wahariri, tunakuja kukutana na waandishi wa habari, tukutane na wenye vyombo vya habari, halafu sasa tuyachukue yote sisi kama serikali na tuje tuwe na mkutano wetu mmoja sasa wa kuongea pamoja changamoto zote kwenye sekta hii. Lakini mwenyekiti wa wahariri pia tulimpa kazi ya kuandika andiko ambalo linaainisha changamoto mbalimbali zilizopo kwenye sekta hii ili tujue tunazishughulikiaje kwa pamoja. Na moja ya changamoto ni hiyo. Ndio maana serikali inabadilisha sheria, inakuwa na kanuni zake ili tuweze kwenda wote tukiwa tunanufaika. Kama nilivyosema, sekta hii tunahitaji tusafiri pamoja kiuchumi, lakini kijamii sote tufanikiwe. Kwa hiyo namshukuru mwenyekiti amewasilisha andiko lenu jana la wahariri, na tunapomaliza kwenye kusherehekea miaka yetu hii 60, nitakutana na waandishi wa habari, tutakutana na wanahabari, tutakutana kwa pamoja ili tuyajenge sasa letu liwe moja na kila mmoja afaidike na afurahie kufanya kazi kwenye sekta hii.
Naitwa Danson Kaijage, ni mwandishi wa habari wa gazeti la Raia Mwema na Mwanahalisi Online. Mheshimiwa Waziri, tarehe 28 Juni ikiwa ni siku 100, Rais alikutana na wahariri na waandishi wa habari Dar es Salaam na akaagiza vyombo vya habari vilivyofungiwa vifunguliwe, lakini vifanye kazi kwa sheria na taratibu. Lakini pia tarehe 25 Oktoba pia na wewe ulikutana na wahariri na ukasema kwamba ili swala liko mezani kwako, na ukasema mimi ni nani mpaka nisitekeleze agizo la Rais la kufungulia vyombo vya habari. Ni nini kigugumizi mpaka sasa vyombo ambavyo vinaonekana vimefungiwa lakini havijafunguliwa? Swali la pili, tunakumbuka kipindi Nape Nnauye akiwa waziri wa wizara hii aliunda tume kwa mtu ambaye alikuwa mkuu wa mkoa kipindi kile, Makonda, wakati wa kuvamia kituo cha Clouds, lakini tume hiyo haijaleta taarifa. Ni lini wizara italeta taarifa ya kilichotokea ili wakati mwingine iwe fundisho kwa watu wengine ambao wanadhani kwamba wanatumia madaraka yao vibaya?
Nakushukuru sana ndugu yangu Kaijage. Swali la kwanza umerejea tarehe 26 siku 100 za Mheshimiwa Rais, ukarejea tarehe 25 mwezi wa 10 kikao changu, na ukarejea kauli yangu, na mimi nairejea ile ile, mimi ni nani wa kukiuka maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais? Wizara yangu inaendelea kuyafanyia kazi maagizo hayo ili yatekelezwe kwa maslahi mapana ya pande zote mbili. Swali lako la pili kuhusu tume iliyoundwa na aliyekuwa waziri Mheshimiwa Nape Nnauye, lini serikali itasema lolote juu ya jambo hili? Naomba nikuahidi muda wake ukifika tutaileta taarifa hiyo na sote kwa pamoja Tunufaike na tume hiyo iliyoundwa.